Naam, karibu tena kwenye Kimasomaso, maana hapa ndipo tunapojadili mambo ya kiutu uzima waziwazi, lakini kwa hali ya kiutu uzima, sio? Basi karibu katika ukuta wetu wa kisasa ambapo tunaangazia maoni yako kufanikisha kura hii ya maoni. Basi ni unatuma maoni yako ndio au la kwa swali letu katika Twitter ama Facebook. Je, unahisi kwamba mamlaka au mali kati ya kina mama ndo chanzo cha talaka? Hapa katika Kimasomaso tunazingatia sana maoni yako, ndio maana niko hapa kuweza kuyaangazia. Mwelekezi wangu labda unipatie katika Twitter wanasemaje wana Twitter hapa. Naam, huyu nani? Arnold Nduva anasema dhahiri ikiwa mwanamke atajipea mamlaka ya juu katika familia basi hakutakuwepo na heshima, bwana ataondoka ama vipi? Atataka ama atakataa, hatataka hayo. Naam, twende mbele, labda tuone nani mwingine katika mtandao wa Twitter at KTN News, at Lofty Matambo, vile vile at Dan Mgera, unaweza kumtweet mshauri wetu. Naam, hili ni swali. Je, mali na mamlaka ya wanawake ndo vyanzo vya talaka? Twende mbele, labda tuone nani mwingine ambaye ametoa maoni yake katika mtandao wa Twitter. Huyu nani wanaitwa Iseren Lilian. Iseren Lilian anasema not really kimombo. Is men, maybe they are men who are scared of their prominent. Kimombo kidogo kimempiga chenga. Kwa hivyo anasema si ukweli, ni wanaume ndo wanaogopa nguvu za kina mama. Kidogo antie katika mtego wa kuvyoga kimombo. Na tusonge mbele. Nani mwingine huyu? Ni sheona yake Israel. Huyu nani anasema ndio, huyu amesema tu ndio. Fred Rono naye anasema na mali kupindukia husababisha kiburi kisha huishia kutalakiana. Huyo ni Fred Rono, hajatuambia ametoka wapi, lakini maoni yake. Tusonge mbele, kunao nyingine labda. Fred Rono nishaiona. Huyo anajulikana kama Jafet at Ses Jafet anasema nam, wanaowapa talaka wanawake kwa sababu ya mafanikio yao ni wenye wivu na wasiopenda maendeleo. Huyu ni Jafet amesema kauli yake hiyo, kwa hivyo anamaanisha kwamba si mali. Wacha tumalize na nani huyu? Huyu ni shaiona yake ambaye amejaribu kidogo kunikoroga na kimombo. Not really is men, shaiona yake Israel. Kunao nyingine labda tuangalie katika Twitter wanasemaje kabla ya kuangazia haya mengine katika Facebook. Ha? Wacha tuone kunayo moja. Naam, huyu anajulikana kama Aurora na Nathan Aurora anasema ndio, naam, mali husababisha ndio, kwa maana huchangia kwa kuwa wanawake wanaona wako na uwezo na uhuru wa kujitegemea. Naam, wanasema mwanaume ni kichwa, mwanamke ni shingo. Sijui kama ni ukweli, na hakuna siku shingo itaweza kupita kichwa, lakini maoni ya Mkenya hayo tutaangazia mwishoni mwa kipindi, ndio au la, ni akina nani watakuwa wamepaza sauti zaidi kuliko wengine. Lakini kwa sasa wacha tuangalie kauli za Wakenya kule mitaani wanasema nini kuhusiana na swala hili la mali, mamlaka na talaka. Tazama.
Kiwa kwa ya mwanamke anapata pesa mingi kuliko ya bwana, hawezi kaa pamoja. Hiyo itakuwa gumu sana. Huyu mwanamke atakuja kudharau bwana sana.
Wanaume wako na shida, hawachangii sana, hawafanyi responsibilities kwa wake zao, kwa familia zao. Ndio maana wanawake wengi wanaona it's better waishi peke yao, waishi bila wanaume. Akishazaa mtoto heri akae amsomeshe, akae na yeye aachane na baba ya mtoto.
Nilikuwa na mke na akanitoroka. Sasa naishi peke yangu, lakini nisingeweza kukaa peke yangu, nikaoa mwingine wa kutoka Meru. Sijui kwa nini wanatoroka, sijui kama ni raha ama ni nini, sijaelewa hiyo kitu sawa sawa.
Naam, huyu bwana mwisho anasema alioa kwanza akatoroka. Jane, huyu niye ndo alitorokwa. Lakini cha kuchekesha anasema hajui ni kwa nini wanatoroka, hapo ndo hajaelewa. Hapo ndo anasema hajaelewa vizuri. Kwa hivyo masaibu yako pande zote. Lakini kunaye mzee pale mwenye umvi, wanasema uzee si umvi, lakini pia umvi ni busara.
Kabisa.
Amesema kwamba siku hizi kwa sababu watu wako dijitali sana, inabidi mali nyingi hawaheshimiani. Ni ukweli?
Sidhani. Ninavyosema ni kweli mambo haya yanatendeka, lakini lazima tuangalie chanzo, maana kila kitu kina chimbuko lake.
Ni kwa nini mwanamke anapopata mali nyingi kunaingia shida? Kuna neno la Kiingereza tunaliita insecurity, kutokuwa na ulinzi katika ile ndoa. Unapata kwamba wanawake wengi wanapopata mali nyingi, pengine amejimudu, Mungu amebariki kazi ya mikono yake, ameanza kupata mali nyingi, mwanamume anaanza kuona hakuna ulinzi, kwa sababu anaona mwanamke akiwa na hela nyingi, na yote inatokana na malezi yetu kama wanaume wa Kiafrika. Maanake mimi najua ndoa ambazo mwanamke ana hela kumshinda mwanamume na wameishi kwa amani tu Lofty. Ile inatokana kwa sababu ule msingi wa ile ndoa umejengwa katika njia inayostahili. Lakini kama msingi ulijengwa katika mwanamke kuja kwako kwa sababu wewe una hela, siku ile mwanamke ataonekana anaanza kupata hela, utaanza kuwa na wasiwasi ya kwamba atatoroka. Kwa hivyo si ijapokuwa inatendeka, lakini haijawa sababu ya kwamba hatuwezi rekebisha.
Naam. Sawa, Jane, umesikia kauli za Wakenya. Kuna wale wamelaumu wakina baba, wengine wamelaumu wakina mama. Ni nani wa kulaumiwa kutokana na hizi talaka?
Sana sana inafaa ilaumiwe mbaba. Juu ukichukua msichana anakuaga hana chochote. Ile mnaingia kwa nyumba, wewe mpangilio yako ikienda kobo, ujue ule naye ako macho. Vile mliagana kutoka mwanzo, saa zingine anafuja agano yenye mliagana. Kuna wao husikizana, mimi nitafanya kazi na jukumu zangu kwa nyumba ni hii na hii. Mzee maybe pesa yake anapeleka sehemu zingine, mama naye zake anachunga. Juu kawaida wa mama wengi wale nimeona, sijawahi ona mama anachika pesa halafu anaharibu. Mzee anaweza ingia kwa pombe, aingie kwa mama wengine, pesa yake inakosa kusaidia.
Kwa hivyo
Lakini ya mama ataweza kuchunga, hata kama anapata nini 100, utapata hiyo 100 anabakisha 10.
atachunga. Kwa hivyo unasema ni akina baba wa kulaumiwa katika hizi talaka.
Sana wanavaa walaumiwe wa baba.
Naam. Hisia zake Jane hizo bila shaka ni hisia ambazo labda zinawakilisha kundi fulani pale nje katika jamii, lakini kumbuka kwamba mwaka 1995 akina mama pamoja na viongozi wengine mataifa mbalimbali nchini walikongamana kule Beijing nchini China kuweza kujadili masuala ya haki za kina mama, na walitoka na haki ama makubaliano 12. Hebu tazama katika kitengo chetu cha la kujuzwa baadhi ya haki hizi ambazo labda kufikia leo wengine wanasema zimekuja kuharibu msingi wa jamii ambayo ni ndoa. La kujuzwa, tazama. Naam, katika hizi haki ama katika haya makubaliano ya kule Beijing China, ambapo Kenya ni mwanachama katika kongamano lile ambalo lilifanyika mwaka 1995, ni baadhi ya haki ndio kama hizi, ambapo kila taifa lilitakikana kwamba litaweza kumlinda mwanamke dhidi ya umaskini, aweze kuhusishwa katika maendeleo na kuunda sera. Kubaliano la kwanza hili, na tunaona hata hapa Kenya kwamba vitu kama hivi vinafanyika sasa hivi. Akina mama wapo katika uongozi katika nyadhifa mbalimbali serikalini, lakini ile hatua ya kuwa na thuluthi mbili za jinsia moja hadi sasa bado inapiganiwa. Hata hivyo, katika pendekezo lingine ni kwamba walindwe dhidi ya ngono za mapema, wavyaji mimba wa kulazimishwa, ukeketaji na dhuluma nyinginezo za kiafya. Naam. Kumekuwa na kampeni nyingi sana haswa katika maeneo kame kwamba watoto wasikeketwe wa kike, vile vile waweze kupata haki za kimsingi wanapojifungua, lakini vile vile wakereketwa wanasema haki hizi zimezidi mpaka kina mama wamefura vichwa. Naam, ni akina mama ama ni akina baba walio na matatizo? Pia idadi ya kina mama wasiojua kusoma wala kuandika iweze kupunguzwa kwa 50% kufikia mwaka 2000. Naam, hadi sasa nafikiri bado mataifa haya husika yanang'ang'ana, lakini bado halijafikiwa hili. Hata hivyo, wale akina mama ambao katika mamlaka wanaonekana kwamba wanaendelea kutetea kina mama wenzao. Serikali ziwalinde akina mama dhidi ya dhuluma sirini na vile vile hadharani. Tumeona tu visa vingi haswa hapa Kenya na kwingineko, mama anapigwa mpaka wengine wanatolewa macho, na haya ndo baadhi ya mambo ambayo yalikuwa yanazungumziwa. Lakini katika kulinda hizi haki kuna za mwanaume pia.
Jamaa wa maendeleo wa wanaume pia wanasema za wanaume zilindwe. Serikali ziweze kuunda taasisi zitakazojumuisha akina mama katika uongozi na utendaji kazi. Naam, na katika kuunda sera mbalimbali. Kumbuka katika bunge la sasa, muungano wote wa mabunge ya taifa vile vile ya seneta, kulitakana kuwa na asilimia karibu 33 ya wanawake, lakini kwa sasa hivi nafikiri ni asilimia 19.4 hivi, ambayo ni asilimia kama 20 ya kina mama. Kwa hivyo bado Kenya inaendelea kupiga hizo hatua za kina mama kuwa na haki zao. Mwisho kabisa tukimalizia, kina mama wapewe uhuru wa kujieleza katika vyombo vya habari na hadharani bila wanaume kuwakejeli kwa misingi ya uwana ama misingi ya kwamba hao ni wanawake. Haya tumeyaona, lakini vile vile wengine wanasema huu uhuru huu haswa wa vyombo vya habari, akina mama kuweza kupewa sauti kusema wanayoyasema, vile vile wameweza kutumia vibaya. Naam, ndio maana mwelekezi wangu, hebu utuchezee labda sauti yake mbunge wa mjini Thika Alice Ng'ang'a akijibizana na gavana Kabogo misingi ya jinsia, alafu turudi kwa wageni wetu hapa studioni tuweze kujadili hilo.
35 ũtarĩ ũrona mũthuri, angalia maneno yako inaenda mrama. Ĩ kana tiguo? Rĩu ona nĩ tũgũcoka kuga wenda kwamba gũcagũrwo ũkamba gũka na mũthuri mũkarũgamania hau.
Mnaona hapa, they gave me 74,000 votes wakijua mimi ni single mother.
Dan, mbunge yule wa mjini Thika anajivunia kuwa single mother ama mama wa pekee, mama mzazi, mama mlezi wa pekee bila bwana.
Kabisa.
Naye gavana Kabogo anasema hawafai kuongoza. Amekiuka haki kulingana na ile haki ya mwisho tumeona kwamba wapewe nafasi bila kutengwa kwa sababu ya uwana, kwamba huyu ni mke, huyu hajaolewa, waongoze watakavyo.
Unajua uongozi si wa jinsia. Tukija katika nyumba, ndiyo kulingana na dini, kama vile mimi ninavyofuata dini pia, ni kwamba mwanamume ndio kichwa katika nyumba, na hata ukienda katika mila za Kiafrika mwanamume ndio kichwa. Lakini tukija katika masuala ya uongozi wa dunia, uongozi wa kisiasa, basi wanawake wana uhuru wa kuweza kuongoza waziwazi. Kwa hivyo kudhalilishwa kule ama kwa gavana yule kujaribu kumdhalilisha yule mwanamke, inaweza kuwa pengine kuna majibizano na chuki zao za kisiasa, walakini haijawa sababu ya kwamba kumdhalilisha kwa sababu yeye ni mama wa pekee ya kwamba hawezi kuongoza.
Jane, nakumbuka katika mahojiano yale ukasema kwamba sasa hivi hautamani tena kuolewa. Kwa nini?
Siwezi tamani kuolewa. Ya kwanza nililea watoto nikamaliza ile kazi ngumu, unaona, na sitaki mzee mwingine juu siwezi pata mtoto wa mtu tena, unaona. Sasa ninashindwa nikipata mwingine ni wa kazi gani? Nimefanya hii mambo ingine yote ile gumu gumu sana, naonaga kurelax nikiwa peke yangu ndio mzuri.
Kwani kazi ya Dan, wataka kusema kitu kabla nimuulize swali?
Na hapo ndio tabu inapokuja, maana watu hufikiria ndoa ni ya kuzaa watoto. Ni kweli watoto watoka kwa Mungu ni baraka, lakini je, wale ambao wakubarikiwa na watoto yamaanisha nini? Waachane? Ama ndoa ni kwamba mimi sina pesa, sina kitu, kwa hivyo natafuta mwanamume anisaidie mimi kulea watoto, ndio tulee watoto pamoja, lakini kama niko nazo basi sihitaji mwanamume. Sasa hizi ni kati ya kasumba na dhana ambazo zimezidi kuwaingia wanawake kwa wanaume dunia ya leo na kuweza kuharibu.
Jane anacheka.
Anaweza kuwa ameamua ndio kikweli, kikweli.
Ni kwa sababu, acha nikwambie mwalimu, sababu ni gani? Kama saa hii mnasubuanaga na mzee miaka ya kwanza ndio msoeane, ndio nikusome unatakaga namna gani na mimi unisome nataka namna gani. Hiyo miaka sina time saa hii, akili zangu zilitoka. Ile akili iko kwa akili yangu ni biashara, unaona. So hata ukikuja kwa nyumba tutasubuana juu akili yangu haiko kama zamani nikiolewa, juu nilikuwa naona tu mzee. Saa hii mimi akili zangu hata ukikuja kwa nyumba itakuwa tu kwa kazi na utaona ni madharau. So hiyo time ya kutafuta bwana mwingine ati tukae chini tena akuwe bwana yangu, hapana. Hiyo time iliisha.
Kwani Jane kazi ya bwana ni nini? Dakika moja sekunde tukimaliza.
Kazi ya Bwana ni kulinda jamii yake, unaona.
Na si bado jamii uko nayo
Na sasa jamii juu ishakuwa watu wakubwa, sasa ni nani atakuja kukaa na yeye pale kumshauri?
au huhitaji tena? Sawa sawa, wacha tutulie hapo hapo. Kabla ya kuja kumaliza na wageni wangu Dan Mgera, mshauri na saa mwanasaikolojia, pamoja na Jane Muthoni, mama wa pekee ambaye alitalakiwa ama alikimbiwa na bwanake miaka 20 iliyopita, hadi sasa hawajakutana tena na hataki mwingine. Wacha tuangalie katika vimbwanga. Dunia ilimaka juma hili wakati Mama Stella Nyanzi, huyu ni profesa kule Uganda katika chuo kikuu cha utafiti Makerere, alipoamua kupaza sauti kwa kuvua nguo kadamnasi ya watu. Na mkisa ni kwamba kufuli iko mlangoni, lango la afisi yake. Hebu tazama vimbwanga hivi. Naam, baada ya timu ya taifa ya raga wachezaji 7 kila upande kuichabanga Fiji alama 30-7 huko Singapore na kupata ushindi wao wa kwanza baada ya miaka 17, mazuri yaliendelea kuandama baada ya kurudi humu nchini. Lakini lililowazuzua Wakenya zaidi ni hulka ya Rais Uhuru Kenyatta kuweza kutangamana na Wakenya wa kawaida. Naam, hebu tazama jinsi alivyoonyesha umahiri wake kwamba pia yeye ni mchezaji wa raga hodari alipoinuliwa kidedea na kuonyesha mkono wa paka katika kudaka ule mpira wa raga. Vimbwanga. Naam, Rais Uhuru Kenyatta kumbuka alipeana milioni 10 kwa timu hii. Na wanasema mtu ni utu, lakini utu ukitoweka kutu huingia na kumfanya mtu kuwa na roho butu. Huko Embu wanakijiji fulani walionyesha ghadhabu zao kwa kuiteketeza nyumba ya mchungaji mmoja Elijah Gichangi wa parokia ya Mbiruri kanisa la ACK kwa madai ya kumnajisi msichana mdogo sana wa umri wa miaka 7. Inasemekana alikuwa amepelekwa mahakamani lakini akaachiliwa kwa dhamana ya 100,000. Naam, haki iko wapi hapa?
Tumeshangaa sana kuona pasta ambaye amekuja kunajisi mtoto mdogo wa miaka 7, ndiposa watu wakakasirika mob, wakapanga njama. Na sababu mimi nakaa hii area tumesikia kelele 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 kelele, kisha moto kaanzia, nyumba zikachomwa.
Mchungaji amechoma, alinajisi mtoto mdogo wa miaka 7 na ameachiliwa. So walikuwa wanamtafuta wakamkosa, ikabidi wamechoma nyumba. Na sisi kama pia wanawake tumekasirika sana pia. Hiyo ni kitendo mbaya kulingana na ile heshima amepewa kama mhubiri ama mchungaji, hapo amekosea sana.
Naam, kauli hiyo ya kimbwanga cha mwisho, Dan Mgera anasema huyo binti amekasirika na anacheka. Ndo vimbwanga hivyo vya wiki. Naam, asante sana. Tunamalizia kauli yako ya mwisho Dan kuhusiana na mada yetu kabla ya kuchukua kauli za Wakenya.
Ndoa iheshimiwe. Lazima tuelewe kwamba ndoa ilikuwako kabla taifa halijakuwa, kabla ya kitu chochote. Mungu alianzisha ndoa, kwa hivyo lazima iheshimiwe. Mwanamke anaweza kuja akawa na mali nyingi na akapata mamlaka, haijawa sababu ya kumdhalilisha na kumdharau baba ya watoto ama mwanamume wako.
Asante.
Na wanaume pia lazima wafanye nini? Wachukue jukumu kama wanaume kulinda na kuiongoza jamii yao. Na hata wanapomwona mama anapozidi kuwa na fedha na mamlaka, lazima waelewe ya kwamba wao bado ni viongozi katika ile jamii na hawana budi kushikamana kuhakikisha kwamba jamii yao haiyumbiyumbi.
Asante. Jen, tukimalizia, unahisi kwamba umetosheka na maisha ya wewe kuwa peke yako ama labda Unaona jamii na kutazama vibaya kama mama, tukimalizia kwa jinsi kwamba unaishi peke yako bila bwana?
Naam. Mimi naona hata kaa wataona namna gani, naona wananiheshimu kwa sababu ile kazi ingefanywa na huyo mbaba nichafanya nikamaliza.
Ile kazi.
Mbaba angefanya kama ni ya kulinda hawa watoto, kama ni ya kusomesha, yote nimemaliza.
Naam. Bila shaka hiyo ndo kauli yake ya mwisho Jane Muthoni, mama wa pekee ambaye anasema ile kazi ambayo ungefanya na bwana mimi nishaifanya. Kwa hivyo mimi naheshimika. Heshima si bwana, heshima ni mwanamke kuweza kujukumika na kuyatekeleza majukumu yake kama inavyostahiki na kustahili. Naam, bila shaka kauli yake Jane imesema inawakilisha baadhi ya watu na kina mama kule nje. Dan Mgera amesema ndoa iheshimiwe, manake bila mali bila nini ndoa ilikuwepo. Asante sana. Basi ndo kilikuwa kipindi chetu Kimasomaso. Tuchukue kauli ya mwisho, mwelekezi wangu Mwadime, tupate Wakenya wamesemaje katika hii kauli kufanikisha maoni yako, ndio au la? Je, mali na mamlaka na labda tuisongelee katika ukuta wetu ama kioo chetu cha kisasa. Je, mali na mamlaka ya wanawake kati ya wanawake ndo chanzo cha talaka, ndio au la? Wakenya asilimia 58 wamesema ndio, Wakenya asilimia 42 wamesema la. Kwa hivyo labda wengi wanasema hamna, hata kama una mali. Wale wachache wanasema hata kama una mali ndoa ni izidi kuendelea kudumu, lakini wengine wanasema mali inaleta shida. Kwa hivyo shukran sana kwa hayo wale ambao wamechangia, asanteni sana. Basi kimekuwa kipindi Kimasomaso Jumamosi hii. Usikose kuungana nasi tena Jumamosi ijayo, maanake tutakuwa tunajadili masuala mazito zaidi ambayo yanaikumba jamii yetu na kukuathiri wewe kama mtazamaji pale nyumbani na katika jamii yetu. Naondoka, lakini upande wa pili wa studio Mary Kilobi anakuletea taarifa zetu kuu za siku, makala mbalimbali katika KTN Leo Wikendi. Usikose, alamsiki. Mimi amekuwa wako Lofty Matambo.